9 40, haraka haraka mbele. Tembea. Up, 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 up. Chukua fagio. Ingia ndani ya gari. Watu wote wapate. Haya, mwelekee mbele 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 mbele.
Tumemaliza kazi ambayo tumepangiwa na serikali kuja kufanya leo hapa, lakini nataka nitoe sisitizo au nitoe angalizo kwamba sisi kama KMKM tuna majukumu ambayo kila mmoja anajua majukumu yetu, lakini jukumu kubwa sana ambalo tunatakiwa tuwe na tahadhari nalo ni jukumu hili ambalo tunapata amri kutoka serikali kuu ili kuja kulitekeleza, na ndo kama hili. Miongoni mwa kazi zetu ni pamoja na kutekeleza zile amri ambazo zinatolewa na serikali kuu. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baada ya kula kiapo tu, spichi zake za mwanzo alikuwa anazungumzia swala la usafi. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kutekeleza amri ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ana wajibu wa kutekeleza hiyo amri. Sasa kuna watu kwanza wamechelewa hapa kufika, lakini pia kuna watu hawakuja. Sasa hii tabia hii tuanze kuondokana nayo. Mimi bado huwa nasema kwa lugha ya kuanza kuondokana nayo. Kwa hivyo kila mmoja sasa hivi tubadilike. Hii ni serikali ya awamu ya 8. Utekelezaji wake unatakikana ni wa ukweli, wa usahihi na kwa kujiamini. Kama hujiamini, bora utoe taarifa ili mwenzio aweze kukamata hiyo nafasi. Kwa hivyo tunatoa pongezi kwa wale wote ambao wamehudhuria hapa. Na kila unapopata amri basi jitahidi wewe kuhudhuria kutekeleza hiyo amri. Lakini pia
Naitwa Lieutenant Kamanda Fadhili Ramadhani Ruberwa. Leo hii siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi tumeshiriki katika usafi kutekeleza maagizo ya serikali ya Zanzibar, serikali ya awamu ya 8, ambao kwa upande wetu KMKM tulipangiwa kuanza usafi kuanzia eneo la Mnazi Mmoja hadi kuishia eneo la Malindi, ambao vijana wetu wameitikia wito kikamilifu na wameshiriki zoezi hilo kwa usafi katika hali nzuri na eneo letu linapendeza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba usafi huu uendelee, kwamba sisi leo kama KMKM ama vyombo vya ulinzi vya taasisi kama Zanzibar tumeshiriki usafi huu, lakini usafi huu uendelee siku hadi siku. Kwa wale wafanyabiashara na wakaazi wa maeneo haya, basi wapate taratibu. Kuna maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya kukusanya taka. Kwa hiyo mtu akiwa na taka yake yoyote ile, basi kama inatokana dukani ama matumizi ya nyumbani, ahifadhi katika zile sehemu ambazo zilizohusika. Lakini hata na wale wananchi ambao wanatembea katika maeneo haya wananunua juisi na vitu vya vitafunio mbalimbali. Kwa vile kile anachokula, basi tuondoe utamaduni wa kutupa ovyo ovyo barabarani. Tuwe na utamaduni kifaa Kitu ambacho ulichokula ukihifadhi vizuri hadi ufike katika sehemu ambayo ya kuhifadhia. Lakini pia tu ni toa wito kwa manispaa na halmashauri kwamba hakikishe kwamba katika mazoezi kama haya, kwanza ya mazoezi endelevu, lakini pia wajiandae kwa vifaa vipatikane vya kutosha pamoja na magari, kwa sababu kama taka zinakusanywa lakini unapita muda baada ya kukusanywa hazijachukuliwa na magari, basi baada ya muda mfupi taka zile zinakuwa zinasambaa, na zikisambaa inakuwa lile lengo la usafi uliokusudiwa haliwezi kupatikana. Na kwa jumla, kama tutashikamana, vyombo vya ulinzi na usalama, wafanya biashara, wananchi kwa ujumla wao, katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza majukumu yake, kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi, basi mji wa Zanzibar utaingia katika historia ya kuwa moja kati ya miji misafi katika Afrika na duniani kwa ujumla. Asante sana.
Godfrey Carlos Majaliwa. Leo tuko hapa katika kusafisha mji wetu kutokana na wazo la Mheshimiwa Rais alileta la usafi. Tunashukuru zoezi limeenda vizuri. Alafu la pili, tumeona wenzetu bara wameambiwa wafanyabiashara wanashiriki lizoezi, lakini hapa kwetu sisi Unguja hata wafanyabiashara kama wawili watatu tukaambiwa waje wafanye usafi hatukuona, ila biashara zao tunaona mpaka sasa hivi hazijafunguliwa, lakini hawajahamasishwa labda tuseme au vipi, lakini tunaomba kwa serikali mara pili wahamasishe wafanyabiashara pamoja na wananchi katika maeneo yetu ili usafi uzidi kuendelea, na ikiwa kama hivi tunafanya kila mara, basi mji wetu utapendeza na utakuwa msafi, na sisi wenyewe tutaupenda na hata wageni wanaokuja wataupenda mji wetu kutokana na usafi.